Wakaazi wa kaunti ya Kilifi sasa wanaomba serikali kuwasambazia chakula kutoka nyumba moja hadi nyingine wakati wa kupambana na janga hili la corona, wakihofia baa la njaa siku zijazo. Hii ni baada ya serikali kukaza kamba kuzuia maambukizi zaidi humu nchini na kufunga mipaka ya Kilifi na Tana River na ile ya Mombasa, jambo ambalo litawaathiri wakazi hawa kiuchumi. Kilifi ni mojawapo ya kaunti tatu za pwani ambazo zimetakiwa kufuata maagizo yao ya serikali ya kufunga mipaka yake ili kupambana na virusi vya corona.
Kiuchumi tumerudi chini kabisa, kwa sababu mimi kwa mfano ninafanya kazi na sekta ya utalii. Saa hii hakuna kazi kabisa, niko nyumbani. Pesa ya chakula imekuwa ni shida. Halafu kuna hizo madawa tununue, na hayo mambo ya kufanya usafi pia tunastahili tufanye. Kuna kama hizi masks tununue, pesa hatuna kwa sababu hatuna kazi. Mambo ya chakula imekuwa shida.
Serikali ikaweze kuja na mbinu mwafaka ya kuweza kuwapatia chakula wazazi wakiwa kwao nyumbani, kwa sababu tunaposema kukaa nyumbani ni njia mojawapo ya kuzuia hili janga. Ina maana kwamba tunapoweza kuwapatia chakula wazazi, watu wote wakiwa nyumbani, kwa hakika tunaweza tukajiokoa katika hili janga la corona. Bila hivyo inakuwa kazi ngumu. Angalia mama au baba ambaye hana chochote, ni lazima atoke aende atafute. Hata ukimwambia kaa nyumbani haiwezekani. Mama yule, baba yule atajitokeza na kwenda kutafuta chakula kwa sababu tumbo linahitaji.